Ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, mkutano wa 10 kikao cha tatu leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Kubwa zaidi ambacho kinaendelea ni pamoja na bunge kupokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022 pamoja na taarifa ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka wa 2022. Wabunge mbalimbali wameweza kuchangia kuhusiana na taarifa hizo za kamati, na hii ni baadhi ya michango ambayo imeweza kuibuliwa na wabunge siku ya leo.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu atafuatana na Mheshimiwa Bwana Ladislaus Kamoli. Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi naomba kuwapongeza wenye viti wote wa kamati zote mbili ambao wamewasilisha leo kwa taarifa zao nzuri. Lakini pia kipekee niwapongeze wajumbe wa kamati hizo. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala ya TAMISEMI, na katika kamati yetu tulipata bahati ya kuzikutanisha kamati mbili, kamati yetu ya utawala ya TAMISEMI pamoja na kamati ya ardhi. Na tulikutanisha kamati zote mbili baada ya karibu kila halmashauri tuliyokwenda kwenye ziara tulikuta kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Tulifanya kikao cha pamoja, lakini mwisho tulikuja na maazimio ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ameyazungumza kwenye hotuba yake. Sasa nataka kuzungumza kidogo kuhusu migogoro ya ardhi katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, wananchi wa jiji la Dodoma wanateseka sana na migogoro ambayo ilitengenezwa. Tunayo maeneo ambayo yalipimwa awali kama mashamba ya mjini, waliopimiwa wakatoweka. Baada ya miaka 30 Dodoma imetangazwa kuwa jiji, wakarudi. Lakini maeneo hayo yaliyopimwa kama mashamba, serikali haikuyafanya kuwa mashamba, yakageuka yakawa vijiji. Dodoma ilipokuwa makao makuu, likaibuka wimbi la kupima maeneo kupata viwanja. Dodoma wakaenda kupima maeneo kwenye hivyo kupata viwanja. Matokeo yake wanasema hayo maeneo ni mali yao kwa sababu walishayapima, wakati wenyeji wa maeneo hayo walikuwa bado hawajalipwa fidia. Haikuwa imefanyika land acquisition kabla ya kutengeneza hizo broad acres, hizo town farms, mashamba ya mjini, kuwapa hawa watu, na hao watu walitoweka, hawakuendeleza. Wenye mashamba yao, wananchi wenyeji wa pale wakaendelea kuishi kwenye maeneo hayo. Wamekuja wamepima, wanasema haya maeneo sasa ni ya jiji. Ninao mfano mmoja. Mwananchi mmoja alikuja anaitwa Daud Samamba kwenye stendi hii ya kuelekea Bahi. Kushoto kwake kuna godown ya banji. Kulia kwake kuna stendi wamepima jiji. Yeye amebaki katikati ana eka 15. Wamekwenda wamepima pale, wamemnyang'anya, wanasema haya maeneo ni ya jiji. Lakini wote wa kushoto na kulia ambao wamewapa tayari, wamekwisha binafsisha, wamewabinafsisha kwa kuuziwa na huyo huyo kama mwenyeji. Matokeo yake huyu mtu amekwenda kwa mkuu wa wilaya, amekwenda kwa mkuu wa mkoa, amekwenda kwa kamishna. Kamishna ameelekeza kwamba wamtafutie eneo jingine mbadala. Huyu mwananchi akapelekwa Kikombo, mita karibu kilomita 60 kutoka hapa mjini. Kule anaenda kuambiwa alipie tena ardhi kama mnunuzi mpya. Umemnyang'anya mwananchi kutoka kwenye prime area, hukumpa fidia heka 15, unampeleka kumpa viwanja vitano ambavyo havifiki eka moja, alafu unamwambia anunue ardhi. Mheshimiwa Spika, huu ni udhulumaji, huu ni wizi, huu ni uonevu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kamati yetu imekuja na mapendekezo kwamba hauwezi ukalitengeneza tatizo alafu kaachwa pale pale kutafuta suluhu ya tatizo hilo. Maafisa waliohusika kwenye kutengeneza tatizo la migogoro mkubwa ya ardhi katika jiji la Dodoma bado wapo na ndio bado wanawasikiliza walalamikaji. Wizara ichukue hatua, hawa watu wawekwe pembeni, watafute watu ambao kutoka sehemu nyingine ambao hawana interest waweze kuwasaidia wananchi wa Dodoma ambao wanateseka wengi, kwa sababu watu wanaoshughulika ni wale wale ambao wametengeneza tatizo hilo. Wananchi wapo, na Mheshimiwa Spika, nadhani jambo hili linaeleweka vizuri kwenye kamati.
Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na kamati ya mawaziri 8 walikuja Geita mjini, lakini mchakato, Mheshimiwa Spika, unaujua vizuri. Tulianza kwa kutengeneza mchakato wa wabunge kuleta maoni, viongozi wa wilaya kuleta maoni. Kwa yako maeneo ambayo sisi kama wabunge na wawakilishi tuliamini kwamba haya yamekuwa sababu ya mgogoro wa kila siku. Wamesema baadhi ya wabunge hapo kwamba watu wanakamatwa sana na maaskari wa maliasili na maaskari wa misitu. Ni kwa sababu maeneo haya tayari yamekwisha kuwa sehemu ya makazi. Pale Geita mjini tuna msitu wa Usindakwe. Msitu wa Usindakwe umepoteza sifa ya msitu kwa sababu tayari kuna watu wanakaa mle ndani. Tulipendekeza msitu ule urudishwe kwa wananchi kama ilivyo maeneo mengine. Hasa kwenye taarifa ambayo Mheshimiwa Rais ameidhinisha, eneo lile linazuiliwa kama ni chanzo cha maji. Hakuna kisima, hakuna bwawa, hakuna mto, hakuna chochote. Kwa kila siku wananchi wanakamatwa pale na kutozwa faini na kunyanyaswa kwamba kuna chanzo cha maji wakati ni katikati ya mji na hakuna kitu chochote. Kwa hiyo mimi ombi langu hapa Mheshimiwa, kuna migogoro mingine tunaitengeneza wenyewe. Tunaleta manunguniko bila sababu za msingi kwa sababu watendaji wengi wanalazimisha kushikilia maeneo ambayo tayari walishindwa kuyazuia yakapoteza sifa. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, kamati yetu ilizungumza na Wizara ya TAMISEMI. TAMISEMI wanasimamia TARURA. Tunaipongeza serikali kwa kuongeza fedha kutoka bilioni 200 kwenda karibu bilioni 800. Bado tuna tatizo kubwa sana la barabara. Pale mjini Geita tunao mradi wa TACTIC. Tumeuzungumza sasa takriban mwaka wa 3 wa 4. Mheshimiwa Spika, kuwepo kwa mradi huu kunasababisha hata kwenye mgao wa fedha zingine za maendeleo, inapofika habari ya Geita mjini unaambiwa kwamba nyinyi mna barabara ya TACTIC, lakini mradi hauanzi, mradi haukamiliki. Nilianza kuuzungumza mimi wakati ya awamu ya kwanza ya ubunge wangu, sasa nakwenda awamu ya pili ya ubunge wangu, niko katikati. Ombi langu hapa Mheshimiwa Spika, jambo hili kama lipo yafanyike maamuzi ya mradi huu uweze kuanza haraka. Ni pamoja na ujenzi wa stendi ya Geita mjini, iko ndani ya mradi huu. Fedha tuliambiwa zipo, wamekwisha kuja watu wa upembuzi yakinifu kutembea zaidi ya mara 10. Sasa mwisho najiuliza kama gharama hizi za kulipa posho watu njoo rudi njoo rudi ni sehemu ya package hii, si mwisho itafika nusu wamelipana wao kwa ajili ya masuku kuja kukagua eneo? Kwa sababu umeshakuja zaidi ya mara 10, kila siku unakuja unaenda unakuja unaenda, mradi hauanzi. Ombi langu hapo Mheshimiwa Spika, mradi huu kama upo uanze, na kama haupo ijulikane kwamba huu mradi haupo. Mheshimiwa Spika, hakuna kitu kinatesa wananchi kama unaambiwa mradi huu utaanza kesho, halafu unachukua tena mwaka mwingine mradi haujaanza. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka kusema ni jambo la ajira. Tunaishukuru sana Wizara ya Utumishi, Ofisi ya Rais imerahisisha zoezi la interview. Tumepeleka kwenye kanda. Lakini hoja yangu iko pale pale Mheshimiwa Spika. Kama tumeweza kupeleka kwenye kanda, zamani tulikuwa tunasafirisha watu kwenda kwenye mpaka kwenye labda Dodoma kutoka nchi nzima. Tulizungumza hapa tukasema tuna watu wengi ambao wanatafuta kazi wenye sifa, shida imekuwa ni nafasi. Ile database ambayo imetengenezwa na wizara ya watumishi ambao wamekwisha fanya interview, wasilazimike watu kufanya interview zaidi ya mara mbili mara tatu. Tunaona PCB wanatangaza nafasi miezi mitatu, miezi mitano mijao wanatangaza tena. Wanaoomba ni 8,000, wanaochukuliwa ni 200. Maana yake nini? Wanao qualify wako zaidi ya 1,000. Hatuna sababu ya kuendelea kila siku tunatangaza jambo lile lile, kwa sababu tunaingiza watu gharama, tunaingiza watu hasara, alafu unakuta mtu anafanya interview moja mara 20, maswali yale yale, na wanakuambia ni very simple questions. Mtu anauliza maswali yale yale, lakini hafaulu mtihani, anafanya mara 10. Sasa tutengeneze hii kanzi data. Mtu akifanya mtihani akiqualify, pawe na cut off point. Ikifika pahala kuna nafasi zimetangazwa na zipo, waitwe walio qualify, hata kama mwanzo walikuwa wameitwa watu 100, sasa imepatikana 200, waulizwe, je, bado una interest na kazi hii? Kuliko kila tunapokuwa na ajira tunatangaza upya, tunaita watu wapya, tunaita new brains zilizotoka shuleni. Watu wamekaa mtaani wana miaka 4, wamefanya mtihani mara 10, wakienda kupambana na vijana kutoka chuo kikuu juzi wanashindwa. Watu wanazeeka na vyeti ndani. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, wenzangu ni Fadhili Komba na Debora Mnisi. Kumbuka kusubscribe, like, kucomment pamoja na kushare.